Nimefurahi sana leo kupata bahati ya kutembelea maonesho ya Nane Nane hapa Dodoma, na miongoni mwa maeneo niliyoyatembelea ni taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI. Na kusema kweli nimefurahi sana na kufarijika kwa kuona kazi ambayo taasisi wanaifanya kwenye utafiti wa mifugo, lakini pia na masuala yanayohusiana na mifugo ikiwemo malisho. Nimeona aina nyingi sana za malisho ambayo wameyafanyia utafiti na mengine tayari amepata ithibati, lakini utafiti pia wa mbuzi, ng'ombe, kuku. Na kusema kweli kazi hii inapaswa kujulikana na Watanzania walio wengi. Watu wengi hawajui kama taasisi hizi zinafanya kazi kubwa namna hii. Kwa mimi ninachoweza kuwashauri TALIRI ni kuhakikisha kwamba matokeo ya tafiti wanazozifanya yanawafikia wananchi kwa upana wake kila mahali. Mimi binafsi nina hamasa sana kwenye ufugaji. Kwa hiyo najua kwamba taarifa ambazo wanazo wafugaji hawana. Mimi binafsi nyingi sikuwa nazo. Kwa hiyo ninachohamasisha sana ni kuhakikisha kwamba tafiti zao zinawafika walengwa, na walengwa ni wananchi katika maeneo yote ya nchi. Nawashukuru sana.
Kwa ujumla taasisi yetu ndani ya maonyesho haya tumekuja na teknolojia mbalimbali za mifugo ili kuweza kuwasaidia wafugaji wetu kuweza kuzalisha kwa tija pindi wanapotumia hizi teknolojia. Tumekuja na teknolojia ya malisho mbalimbali, jamii ya mikunde, jamii ya nyasi, lakini pia na miti malisho. Lakini pia tuna teknolojia ya jiolishe. Jiolishe ni teknolojia ambayo imetokana na utafiti wetu katika ulishaji wa mifugo yetu, ni wapi ambapo wafugaji wanakuwa wanapungukiwa na ujuzi ili kuweza kupata mifugo yenye tija. Tuna teknolojia ya kuku wa asili kabisa ambaye ni Horus, ambaye katika maonyesho haya tumemleta kwa ajili ya kuwaelimisha na kuhamasisha wafugaji. Kwanza waone kwa macho kwamba kumbe kuku wetu japo ni wa asili, akifanyiwa utafiti na kufanyiwa ile tunaita sisi selective breeding, anaweza kuwa ni kuku mwenye kukua haraka, lakini pia kuku mwenye kutaga mayai mengi. Tuna teknolojia ya mbuzi wa aina mbalimbali ambao kwa kweli ujio wao hapa kwenye maonyesho haya umewavutia wadau wengi sana. Tuna programs mbalimbali tunaziita outreach programs. Hizi ni program ambazo tunawafikia wafugaji wetu kule waliko. Kwa hiyo popote wafugaji walipo sisi tunawafikia, hasa wale wanaotuzunguka kwenye hivyo vituo ambavyo nimesema vya kanda yetu, lakini pia na wale ambao wanatufikia na kutupa mawasiliano yao, tuko tayari kuwafikia na kuwaelimisha zaidi namna bora ya kuendeleza mifugo yao na kutumia teknolojia ambazo zinazalishwa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo. Na katika maonyesho haya tumepokea wageni mbalimbali, wafugaji, wadau, wanafunzi, viongozi mbalimbali. Na hivi karibuni tu hapa tumepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, na binafsi niseme tu tumefarijika sana kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha kwamba yeye ni mfugaji kabisa, na ameonyesha uhitaji mkubwa sana wa teknolojia zetu, na ameonyesha uhitaji wa mbegu za malisho, ameonyesha uhitaji wa kuku aina ya Horus, lakini pia ameonyesha uhitaji wa mbuzi aina ya Malia. Na sisi kwa kweli tuko tayari kumpa ushirikiano ili sasa na yeye aweze kuboresha yale ya makundi ya mifugo alionayo ili apate tija ya uzalishaji. Asanteni sana.